Jambo nyote na karibu tena katika kipindi hiki changu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho nakipeperusha hewani kwa minajili ya kufikia popote ulipo. Kama nilivyosema awali, kwa majina naitwa Mwalimu Calvin Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima iliyoko hapa jijini Nairobi. Katika kipindi hiki cha leo tunaenda kutazama konsonanti za Kiswahili. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kutaja vigezo vya kuainisha konsonanti. Pili, mwanafunzi aweze kutaja makundi au aina mbalimbali za konsonanti. Na tatu, mwanafunzi aweze kutaja sifa bainifu za konsonanti. Vigezo vya kuainisha konsonanti. Kuna vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti. Navyo ni, ya kwanza ni ala inayotumika au iliyotumika. Swali ambalo tunajiuliza hapa ni je, ni mdomo, ni meno, ni ufizi, ni kaakaa gumu au ni kaakaa laini? Kama ni midomo, basi konsonanti hiyo zitaitwa konsonanti za midomoni. Kama ala iliyotumika katika kutamka au kuzuia hewa ni ufizi, basi konsonanti hizo zitaitwa konsonanti za ufizini. Hivyo kigezo cha kwanza cha kuainisha konsonanti ni kutazama ala iliyotumika. Kigezo cha pili ni mkondo hewa. Mkondo hewa ni nafasi ambao hewa hupitia. Hewa inayotoka kwenye mafua tunapojaribu kupumua nje inaweza ikapitia aidha kupitia kwenye pua au kupitia mdomoni. Katika hali hii basi tunaweza pata zile nazali, zile konsonanti ambazo tutaziita nazali, yani nozzles kwa Kiingereza, pale ambapo hewa itapitia puani, au tutapata sauti za midomoni. Tatu, kigezo cha tatu na cha mwisho ni ile ya kutazama mtetemeko katika nyuzi za sauti, ambapo hapa tunajiuliza, je, sauti imetoa mngurumo fulani katika nyuzi za sauti au nyuzi za glota au haijatoa? Ndipo tukapata sauti guna na sauti siguna au isoguna. Makundi au aina za konsonanti. Kwa kurejelea, yani ikatoka kwa ulaini pasi na kuzuiliwa, lakini sauti hii ni konsonanti, tukaitamka kama irabu. Wengine wanaitamka kama wa, lakini tukiondoa hiyo a tunaitamka sauti yenyewe kama sauti u. Hivyo inatamkwa kama irabu u, ikaitwa kiyeyusho au nusu irabu cha mdomoni. Pili, makundi la pili la sauti za konsonanti ni konsonanti za mdomo meno. Tukitoka mdomoni tuingie kwenye mdomo meno. Hizi ni sauti mbili tu, sauti f na sauti v, sauti f na sauti v. Hizi konsonanti za mdomo meno zinatamkwa Kutumia mdomo ndio, lakini kwa usaidizi wa meno. Hapa ndipo hewa inazuiliwa midomoni, lakini kwa usaidizi wa meno. Mwanafunzi, katika kutamka sauti hii basi nitahitaji wewe mwanafunzi ujaribu kuuma mdomo wako wa chini, kisha usukume hewa ikipita nje. Unaweza zuia hiyo hewa kwa mgurumo, yani ukaze hewa yenyewe, au ukaiachilia ipite polepole pasi na mgurumo wowote. Unapouma mdomo wa chini kisha usukume hewa itoke nje, ukaachilia hewa kwa laini, utapata sauti. Ukikaza hiyo hewa utapata sauti v. Hivyo hapa kuna sauti mbili, sauti f na sauti v. Sauti f ni siguna, naye sauti v ni guna, lakini zote tunajua kwamba ni vikwamizo, maana hewa inatolewa kwa kukwama kwama. Hivyo hivi ni vikwamizo. Kundi la tatu la konsonanti ni konsonanti za menoni. Hapa pia tuna sauti mbili kuu. Tuna sauti f na sauti v. Nitarudia tena, sauti f na sauti v. Unapotamka sauti hizi, sauti f na v, itabidi tuitamke katika meno ndio, lakini lazima tuwe na ala sogezi ambapo ni ulimi. Hivyo mwanafunzi, unapotamka sauti hii utauma ulimi kisha ujaribu kusukuma hewa. Kama tulivyosema awali, unaweza hivi ni sauti ambayo tunaitamka katika ufizi. Kwanza kabisa tujiulize, ufizi ni nini? Ufizi ni sehemu punde tu baada ya meno. Punde tu baada ya meno. Pale katika ufizi tunaweza tukazuia hewa tukapata sauti mbalimbali. Yamkini tunaweza tukazuia hewa mara moja kisha tukaiachilia kwa ghafla, kana kwamba ulimi inaguza ufizi na kisha kuiachilia kwa ghafla. Hivyo tukapata zile vipasuo vya ufizini, navyo ni viwili, sauti T na sauti D. Ama ukitaka kuitamka utamke kama ta na da, lakini kile tamko ambalo tunaliimarisha ni sauti T na sauti D. Pale pale katika ufizi unaweza ukazuia hewa kisha ukaiachilia pole pole, hivyo kukatokea mkwaruzano kati ya ala sogezi na ala tuli, tukapata sauti mbili kuu pale ambazo tunaziita vikwamizo vya ufizini. Tukawa na sauti S na sauti Z, ambapo S ni sauti siguna au kikwamizo siguna na Z ni kikwamizo guna ya ufizini. Pale pale katika ufizi, mwanafunzi, unaweza ukazuia hewa kabisa ukailazimisha kupitia kwenye mapua ama puani. Ukazuia hewa kabisa kwenye ufizi na ukalazimisha hewa hii kupitia kwenye mapua, ukapata sauti moja tu ya nazali, naye ni sauti N, N, ile N kwa Kiingereza, N, nazali ya ufizini. Vile vile katika ufizi tunaweza tukazuia hewa pale kwa kutumia ulimi na tukaachilia ulimi huu kupiga piga ufizi kwa mfululizo. Katika hali hii, ncha ya ulimi ndio hupiga piga ufizi kwa mfululizo. Sauti hii najua mnaipenda sana, huitwa kimadende na ni sauti R, R. Hatimaye pale katika ufizini tunaweza tukazuia hewa kisha tukaachilia ulimi ikatambaa kinywani kana kwamba inatoka nje, kiasi cha kwamba hewa inaachiliwa kupitia kwenye bapa zote za ulimi, au ukitaka kusema pande zote za ulimi. Sauti hii huitwa kitambaza na ni kimoja tu, ni sauti L, L. Hiyo L ama L ndio tunaita kitambaza cha ufizini. Kundi la tano la konsonanti ni konsonanti za kakagumu. Kakagumu ni sehemu baada ya ufizi, lakini kabla ya kakalaini, baada ya ufizi. Sehemu hii ndipo watu husema kwamba unapata zile sauti ambazo kwa Kiingereza mwanafunzi anasema tu zile sauti za kushrab, yani sauti kama vile shi, chi, sauti kama vile g na n zinapatikana pale. Tukapata sauti chi, yani cha, sauti g au kitaka kusema ja, na sauti sh, na sauti n, na sauti y. Hivyo ukitazama unagundua kwamba kando na kutamka sauti sh, chi na g, katika kakagumu pia tunayo sauti ambayo tunapotamka tunazuia hewa kabisa na kulazimisha hewa hiyo kupitia puani. Sauti hii pia huitwa nazali, na ndio tunaita nazali ya kakagumu, na ni kimoja tu, sauti ny, ny, ny. Katika kakagumu pia tuna sauti ambayo hutamkwa kama irabu, yani hutamkwa kwa laini japo ni konsonanti, na ni kimoja tu, ni sauti y, y, ile y, i. Kushites wanazipenda sana kuzitamka. Hizi sauti zinatamkwa pale nyuma kwenye kakalaini. Mfano ya sauti ni sauti k, sauti g, sauti ng, sauti nga, sauti gha na sauti kha. Lakini muhimu ni kwamba katika kakalaini kuna vipasuo pale viwili, yani zile sauti ambazo tunazuia hewa kisha tunaziachilia mara moja kwa mpasuko fulani. Hivi vipasuo ni viwili na ni sauti k na sauti g. K na g. Mwenzangu, unapotamka sauti hizo utagundua kwamba k ni kipasuo siguna cha kakalaini, ili hali g ni kipasuo guna cha kakalaini. Katika sehemu hiyo hiyo ya kakalaini kuna king'ong'o au nazali pia. Nazali tulisema ni sauti ambazo tunapozitamka tunazuia hewa kabisa na kulazimisha hiyo hewa hiyo kupitia kwenye pua au puani. Pale nazali ya kakalaini ni moja tu na ni sauti ng katika neno ng'ombe, ng katika neno ng'ara. Kundi la saba konsonanti ni konsonanti ya koromeo. Tazama, naita konsonanti ya koromeo na si za koromeo, maana ni moja tu. Ukitaka kusema ni konsonanti ya kooni ni sawa kwa hiari yako. Naye sauti hii ni moja tu, kutoka pale kohoni ndipo tunazuia hewa. Wengi huitamka kama irabu, lakini sivyo. Sauti hii ni sauti ha, ha. Ni kama unataka kukohoa, ni kama kikohozi kinatoka pale, ukaitamka kama ha.